J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani ya michezo. Nikukaribishe kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview kwenda kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa kimichezo, sasa mpira wa miguu. Na hivi sasa niko kitani mitaa ya Buza, nimemfuata mwanangu sana shabiki kindakindaki wa Young Africans na msemaji wa Yanga kubwa, na huyu si mwingine ni ALLY Yanga. Tutakwenda naye kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F Mark Board Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Lubango Training College. Hawa wanatangaza nafasi za masomo kwenye kozi zifuatazo: electrical installation, business operation assistance pamoja na nursery teaching. Hapa baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Kama ambavyo nakujuza, niko na ALLY Yanga. Ni aje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Naona tabasamu limerejea kwa wananchi.
Halijai kupotea, hili lipo kila siku kutokana na consistency ya timu yetu.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Sisi tunatabasamu mwanzo mwisho, tuna enjoy mwanzo mwisho, tunafurahia magoli mengi mengi. Yaani sasa hivi Yanga tukishinda goli moja kama tumefungwa sisi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matokeo mazuri. Kwa hiyo kila mwana Yanga sasa hivi ana enjoy, anafurahia Yanga yake.
Kuanzia hapa, hali ikoje kileleni?
Baridi limekuwa kali kidogo kwa sababu tuna imani kwamba tushakaa kileleni, hakuna mtu wa kutushusha. Ukiona mtu ametushusha basi ametuzidi michezo. Lakini kama mtu anakaa kileleni na maana ana pointi zetu. Yaani ametuhifadhia pointi. Tukikutana naye tunazichukua, tunabaki kileleni. Huwaga hatunaga shombovu tukutana naye. Mwenyewe anajua balaa letu, ana misimu kibao hajawahi kumfunga Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye amehifadhi pointi zetu. Hatuna pressure naye. Ni kama baiskeli ya udongo afu mbele kuna mtu. Kwa hiyo hatuna pressure naye.
Young Africans no Ramovic no problem.
No Ramovic, sio no Ramovic tu. No kocha. Kwani jana kuna kocha mkuu amesimama Yanga? Yaani kocha hamna, mtu amekufa goli 6. Kocha hamna. Sasa huyu kocha, yani huyu kocha alokuja ni balaa. Hili ni balaa la koma sava. Huyu kocha alokuja hajasimama pale kwenye yani amefundisha timu kwenye simu. Yani ameambia kwamba panga huyu panga kwenye simu. Mtu amekufa goli 6. Akisimama yeye inakuwaje? Huyu ni hatari. Ni hatari kama kuna kocha ambaye amewahi kutokea ndani ya Yanga, kocha mwenye CV kubwa, kocha ambaye ana fainali ya klabu bingwa, ana fainali ya shirikisho, kocha hatari namba 1. Basi huyu kocha ana hatari, sio hatari, ana balaa zito. Jana tumeshinda goli 6. Yeye hayupo. Yaani anafundisha timu kwenye simu. Msifanye masiala ujue. Kwenye simu anaelekeza mtu kafa 6. Akija kusimama siku 12 hizo, kuna mtu anakuja kufa dazani. Nakwambia dazani anakuja kupasuka. Huyu kocha ni ana hatari na balaa zito. Huyu kocha tunamuita kocha wa koma sava.
Tano anasema amepigwa bomu mochwali kwa sababu Kengodi iko mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Sababu mmoja alikuwa ni mimi, wao wanafunga mara ngapi? Wao wanafunga mara ngapi? Kwani hapa si ile 6-1. Ukitoa 6 ukitoa 1 inabaki 5. 5 si nisha kuwafunga wao. Kwa hiyo unaposema bomu monchwali, jiulize na wewe ulipokutana na Yanga ulipata matokeo ya aina gani? Kwani madunduka makolo makolo kwinyo mara mwisho kumfunga Yanga lini? Sasa hivi tunafanya birthday miaka mitatu minne ya kutokufungwa na Simba. Hii kwa hiyo unaposema kwamba sisi tumepiga bomu monchwali na aliyakuwa yule msemaji wao sijui yule nani, sijui Habibu, sijui yule nani yule mnamuita Morrison. Morrison unajua kule ameenda kule kwa sababu usemaji ujue. Morrison sio mchezaji. Ken Gold katika kitu amefeli. Wamechukua msemaji walikuwa wakizania ni mchezaji. Yule ni msemaji kama wasemaji wengine. Yaani Morrison ni msemaji ujue, sio mchezaji mpira. Yule alikuwa mchezaji kipindi anachezea Yanga, ndio alikuwa mchezaji. Ila sasa hivi amekuwa msemaji. Kwa hiyo walishindwa kutofautisha namna ya mchezaji na msemaji. Wamechukua msemaji ambaye analopoka lopoka, sio mchezaji. Morrison sio mchezaji. Alishamaliza uchezaji wake kwa ndani ya Yanga, tukamwacha akaenda. Yaani kama unavokamua mua. Utamu unabaki afu makapi yanaondoka. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo Wazime ngoma, sikilizie midundo. Sisi ndo moto umewaka. Kocha hamna, watu wameshinda goli 6. Akiwepo kocha. Sisi tuna enjoy, tunafurahia kwa kweli.
Kiwango cha Prince Dube siku ya jana ameweka kamba mabao mawili, lakini pia ameweza kutoa assist moja, mchango wa mabao matatu kwenye mabao 6 ambayo Young Africans imekwenda kuweza kuyafunga. Tunaweza kusema kwamba Prince Dube hivi sasa ndo haambiliki na wala hashikiki, maana amepata tuzo ya mchezaji bora wa mchezo wa siku ya jana.
Kwanza sisi kama mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga hujafanya makosa kumsajili Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme. Yaani katika vitu ambavyo hawajawahi kukosea viongozi wa Yanga, namna wachezaji wanavyowaleta na makocha wanaowaleta. Hapa mimi nataka nirudi hapa kwenye kocha kwanza kidogo. Mpaka tumemchukua huyo kocha, na maana anajua ligi yetu. Kama anafundisha kwenye nini ile mnaita tablet. Yaani anayefundisha Yanga kwenye tablet inashinda goli 6, ina maana kwamba uongozi wa Yanga kila anachokifanya ni sahihi. Unaelewa? Kama kuna shabiki wa Yanga anahofia na uongozi wa Yanga, huyo sio Yanga. Kocha ameletwa ambaye anaijua ligi. Yaani anafundisha kwenye tablet. Unajua huyu kocha kwenye tablet. Anakaa tu anaangalia kwenye tablet, leo mwekeni Dube, leo mweke Max Nzengeli, mweke Pacome. Hao watu lazima wafunge. Tunarudi pale kwenye Prince Mpumelelo Dube. Hapo mimi ndio umenigusa. Yaani kwenye Dube mwenyewe mnajua wakati tupo Kongo, Dube nilikuwa nimemshika bega nikamwambia wewe ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mzoefu. Unajua nini unakifanya. Unaelewa? Achana na kelele kelele za mashabiki wasiojua mpira. Focus na kitu ambacho unakiamini. Huyu hapa Prince Mpumelelo Dube kila mechi anafunga. Hata mechi iliyopita pia kama hajafunga basi anakuwa anatoa assist. Ni mchezaji mzuri na kila kocha anayekuja lazima muamini, lazima ampe nafasi. Jana ameingia kambani mara 2 na ametoa assist 2. Sasa unataka striker wa aina gani? Striker wa aina gani kwa kutokea unayemtaka wewe kama sio Dube? Anafunga kila mechi.
Wanasema Dube anafunga nafasi 10, anafunga mabao mawili.
Ndio tunataka huyo huyo. Huyo huyo ana nafasi 10 anafunga magoli. Ndio tunamtaka huyo huyo.
Ikikosekana hizo nafasi.
Huyo huyo tunamtaka. Akikosa nafasi ndio huyo huyo tunamtaka. Akikosa nafasi anatoa assist au atoa assist. Ndio huyo huyo tunamtaka sisi Dube. Huyo huyo. Kwa hiyo kama mtu anakuwa na mashaka na Dube, wewe baki na timu yako uchochoroni. Ushaelewa? Tuna Prince Mpumelelo Dube ambaye ana wastani wa kila baada ya mechi 2 moja kufunga. Tunahitaji matop score wa aina hii. Tunahitaji mastriker wa aina hii ambao wana consistency ya ufungaji kila mechi. Mechi Dube azipiti mechi 2 3 lazima afunge. Haya, unataka striker wa aina gani sasa? Striker kufunga Ramadhani au unamtaka wewe? Si unamtaka kama huyu Dube, Prince Mpumelelo Dube. Yeye muda wote anacheka na nyavu. Muuaje, unajua kipindi yupo kule alikuwa anaitwa Lucky Dube. Sasa hivi anaitwa Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme.
Sasa kiwango cha Clement Mzize hivi sasa unakizungumziaje? Jana naye pia ameweza kutupia mabao mawili na hivi sasa amefikisha mabao 9, ndiye yupo kileleni kwa msimamo wa wafungaji bora kwenye ligi kuu ya NBC. Kiwango chake unakizungumziaje?
Unajua engineer hajafanya makosa kukataa ile ofa ya Real Madrid. Hajafanya makosa hata siku moja. Engineer, katika kitu ambacho engineer hajafanya makosa ni kukataa ile ofa ya Real Madrid, ofa ya Man U wanapumulia kule nafasi ya 10 na ngapi sijui. Yaani hivi vitu hajafanya makosa. Alikuwa amekataa zile ofa akiamini kwamba huyu Clement Mzize ataendelea kutupa furaha wananchi. Ana magoli 9 sasa hivi. Yeye ile magoli takiwa akafungie kwa Man U, akafungie Real Madrid, akafungie Liver. Lakini Engineer Hersi, rais kijana, rais mpenda michezo, rais mpenda football wa Tanzania. Unajua engineer anapenda mpira wa Tanzania. Yaani ukiachana tu kuipambania Yanga ijulikane huko kimataifa, ijulikane Afrika, anapenda pia mpira uwe na mafanikio Tanzania mzima. Kwa hiyo kama kuna makosa ambayo hajawahi kufanya na hajawahi kukosea, kuendelea kumwacha Clement Mzize ndani ya Yanga aendelee kutoa burudani. Hapa hajakosea kabisa. Tutakuja kumpeleka huko Real Madrid au Liverpool baada ya msimu kuisha, akishakuwa top score. Na alishasema kwamba nataka ukishatoka hapa ndani ya Yanga uwe top score ndio ende Liverpool. Tunaofa Liverpool, hatuongei masiala. Tunaongea kabisa nini mnasema kizungu nini macho yanakuwa hapa tunaongea kitu ambacho serious. Katika kitu ambacho engineer hajafanya makosa ni kuendelea kumwacha Clement Mzize ndani ya Yanga. Zile ofa zote amezicancel, sijui ofa za Wydad, ofa sijui za kwenda wapi amezicancel zote.
Tukiamini kwamba huyu ndio top scorer wa msimu huu. Kwa hiyo hakuna makosa ambayo amefanya. Mzize ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye anajituma, ni mchezaji ambaye anajua kwamba timu inahitaji nini, ni mchezaji anapambana kila mechi. Kila mechi anakupa wastani wa magoli. Sasa wewe unataka kupeleka wapi tena? Kwa hiyo Mzize tunaye na tunatambanana na ataendelea kufunga. Mimi nakupa hadi tarehe 8. Tarehe 8 siku na watu wamejiingia kwenye 18 zetu. Mzize lazima aingie kambani.
Sasa unadhani kitu gani ambacho si ya mafanikio ya Young Africans, kwa sababu mpaka hivi sasa ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga mabao mengi zaidi kuliko timu yoyote? Yaani mpaka hivi sasa Young Africans imefunga mabao 41 kwenye michezo 17 ya ligi kuu ya NBC. Ipi siri ya mafanikio?
Tuna magoli 41, anayefuata na goli ngapi?
Anapata Simba na magoli 34.
Kumbe unajua sisi kwanza namna ambavyo usajili ulivyofanyika wa 24, 25, 23, 24, 22, 23, ukiangalia wameletwa watu ambao wanaweza kufunga, wana wastani wa kufunga kila mechi. Ndio mafanikio ambayo tuko nayo sasa hivi, kila mchezaji wa Yanga anaweza kufunga. Kwanza lazima tujivunie technical bench namna ambavyo, yani uongozi mzima namna ambavyo wanafanya usajili wake. Lazima tujisifie, ndio maana unakuta sisi tunavimba kwa kujisajili kuwa wanachama na kusupport klabu yetu. Umeona hizi kadi? Hizi kadi huyu anaitwa huyu Leaders Mama Bettina, hii kadi inaenda Dodoma. Ni memba wangu. Huyu ni memba wangu mimi. Anajitoa kwa hali na mali kuisupport klabu yake kwa kuamini kwamba bila sisi wanachama kusupport timu yetu haiwezi kufika mbali. Ndio maana unakuta sisi tunajisajili, tunakuwa wanachama halali wa klabu yetu, tunasupport timu kwa kuhakikisha kwamba inaweza kufanya vizuri. Ukiangalia usajili ambao umeufanya kwenye miaka hii miwili mitatu, support kubwa tunatoa sisi wanachama. Tunatoa support kwa hali na mali na tunatoa support ya kuungana na viongozi wetu kuwapa ile motisha namna wachezaji ambao tunawahitaji. Engineer sasa hivi kwa quality ya Yanga ilipofikia, engineer anajua mchezaji gani anahitajika kuja kuchezea Yanga. Sio tena mpaka sasa hivi tena tuanze kupiga kelele sisi kama unajua Makolo sasa hivi ndio maana ukitoka Simba anapocheza tena piga mbele, piga mbele kwa sababu timu yao mbovu. Wewe ukisikia tu timu piga mbele, twende mbele, na maana beki hawa. Ushaelewa? Ndio si yule nani anachoma kila mechi. Kila mechi anachoma yule beki wao yule. Piga mbele, twende mbele, maana timu yao mbovu. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Yanga usajili wake unaofanya chini ya engineer Hersi, rais kijana, rais mpenda michezo, rais huyu ni unajua yupo CAF kule. CAF wamemchagua. Ana ofisi hilo hapa na Buza. Nishakwambia huyu rais wetu ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ana ofisi kutoka hapa Abiola mpaka kule Buza, sijui kwa Makibonge. Ofisi. Unaelewa? Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa sana namna wachezaji ambao anawasajili. Sisi kama wanachama wa Yanga na mashabiki tunaendelea kuhamasishana, tuendelee kujisajili, tuwe wanachama halali. Kuna wachezaji wazuri na wakubwa wakubwa wanakuja ndani ya Yanga yetu. Sisi tuendelee kuwasupport tu viongozi wetu. Yaani sisi cha kufanya, jisajili, lipia kadi yako, uwe mwanachama halali. Ile gusa achia ambayo imebaki, kocha ameondoka na mabegi yake.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.